Mange ameeleza chanzo na namna ambavyo ilipelekea yeye na Zari the Boss Lady kuwa maadui mpaka leo. Nisikilize kwa makini. In case wewe ulikuwa unatamani kufahamu kwa nini Mange ni kama anamchukia sana Zari the Boss Lady bana we. Lakini hivyo hivyo kwa nini Mange anamchukia sana Diamond Platnumz? Ninazo hadithi mbili hizi za kuvutia, lakini leo utafahamu engo ya Mange na Zari the Boss Lady kutokupendana, kwa sababu Mange alianza kumchukia Zari hapo zamani. Kwa nini Mange? Hivi ndivyo Mange anavyotujuza. Okay, sawa, nataka nipite nayo vizuri kabisa bila kukosesha uhondo, lakini ni ndefu, I think utanielewa nitakapoishia, si ndio eh? Basi bana, mimi naanza kama ifuatavyo na nukuu kile ambacho Mange amekieleza hapa. Mange anasema for those asking, ugomvi wangu na Bitoxi Tukinao chanzo ni nini? Hivi ndivyo Mange alivyoandika, kwa maana ya Tukinao anamaanisha Zari the Boss Lady. Hili ni jina ambalo amekuwa akimuita hivyo mara nyingi bana. Hapa Mange anasema ugomvi wetu chanzo ni Wema Sepetu, yani mi na Bitoxi ugomvi wetu ulianzia hapo. Fahamu ya kwamba Mange bana amekuwa na tabia akikupenda anabeba ugomvi wako na vita yako yote anaivaa yeye. Kumbuka pia Wema alikuwa si mtu mwenye uwezo wa kuzungumza sana mpaka leo, huwa hawezagi kuongea sana, lakini alipata msaada na mtetezi mkubwa kutoka kwa Mange. Ndio maana hapa title inasema chanzo kikubwa ilikuwa ni Wema Sepetu. Imekaje hii bana? Anasema when that came into the scene, Wema bado alikuwa na Diamond when the rumors started kuhusu Bitoxi na Diamond. Wema alihojiwa and she said kuwa those are two just friends, na akasema she knows Bitoxi na she is like a friend to her. Anasema so hawezi kutoka na BF wake, yani ni hivi tu kirahisi, tusifike mbali. Anasema Wema alikuwa anafahamu kama Diamond Platnumz na Zari ni marafiki tu, lakini alikuwa anaamini kwamba Diamond hawezi kutembea na mtu wa karibu, yani kama rafiki yake. Kumbukeni kipindi hiki Wema alikuwa roho yangu, yani ukitaka ni kunyonye macho mguse Wema. Sasa fine, anasema fine, Zari kambeba bwana wa mwenzie, yani kwa maana Zari inakumbukwa ndiye aliyembeba Diamond Platnumz mikononi kwa Wema Sepetu. Bana, nakumbuka story ya Wema ilikuwa na mambo mengi kipindi hicho bana, kwa sababu after hapo Wema kati anatoka na Diamond Platnumz na Diamond kuja kuachana na Wema, ni kama Diamond alianza kutoka na, hebu niache hili bwana, au vipi? Tarudi nalo baadaye. So Wema Mange bana ameendelea kusema hebu nianzie pale, anasema so fine, Zari kambeba bwana wa mwenzie, basi sawa, tumekubali. Tumekubali bwana, bwana unaye unatamba naye, but just be considerate of the woman who is hating over losing her man. Ila what did Zari do? She started burying Wema. Anasema it was sad and painful to watch. Akaanza kumuita Wema poor and peasant, a low life. Akawa anasema Wema is fake everything, fake house, fake car. Akavuka mipaka akamuita Wema tasa. Da? Sijui kama unaelewa hiki ambacho amekizungumza hapa bwana Mange. Sema Zari kuna muda alimuita Wema tasa bana. Da, mbaya hii. Muita tasa. Hii nimewaza sana hii. Kwaje mpaka akamuita Wema tasa? Unajua kiutu uzima is not fair. Yaani hii hadithi ya Mange kote, lakini hapa kumuita Wema tasa, I don't know. Takumbuka kidogo. Da. Mimi najikuta nawaza sana baada nikifikiria hii story, yani serious kabisa. Unajua kama nimeishiwa nguvu kuendelea kukusomea hii story eh. Sikuwahi kuwaza kama Zari aliwahi kuzungumza hivi kwa Wema baada. Sawa bana. Wema anasema Mange da mpaka nimeishiwa pause bana. Unajua sijui kwa nini huwa sipendi sana kuona mtu anamtukana mtu kuhusiana na mambo ya yeye kutokuzana nini, cause I think hii Wema inamtesa sana. So that ni kama alimgusa pabaya Wema. So Wema Mange anaendelea kusema nilikuwa na uchungu naye kama nimezaliwa naye. Yani nilikuwa na uchungu na Wema kama nimezaliwa na Wema. That's where I went into big sister mode na kununua ugomvi mazima. Nikamwambia Wema tulia, usimjibu huyu, nitapanda naye mimi. So Wema akatulia, mimi ndo nikaanza kufight her battles na Zari mpaka Zari akaweka silaha chini akamwacha Wema. Alichokiandika Mange hapa ni story ndefu kidogo, ni vile tu mimi nimeamua kufupisha mambo yasiwe mengi, lakini Ni story ndefu, ni hadithi ndefu kidogo, ina mambo mengi humo ndani. I think pia nikiendelea kuisoma unaweza kujikuta tu umeanza kumhate Zari. Yani unaweza kujikuta wewe umeanza kumuona Zari kumbe alikuwa anazingua hivi. Sijui, kila mtu anaweza akaeleza engo yake, lakini Zari kujielezea kama Mange ni kazi. Mange huwa ananyosha vitu bana. So I think acha tu kwa leo tuishie hapo. In case ama kwa kifupi umeelewa hata hicho chanzo. Mimi na sign out, naitwa Samba.